Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Wakati tukishuhudia maendeleo makubwa katika teknolojia ya usafiri wa anga, wa ardhini, wa reli, wa kwenye maji na sehemu kadhalika wa kadhalika. Teknolojia za aina mbalimbali ambazo tulidhani ni ndoto miaka ya 1980 au na 70. Leo tunashuhudia ndege zisizo na rubani zikitumwa kwenda vitani kutoka Marekani mpaka Syria zikivuka mabara na mwongozaji akiwa Marekani, akiwa Urusi, akiwa China au Uingereza. Tunashuhudia meli isiyo na rubani, isiyo na nahodha. Tunashuhudia pia vifaa mbalimbali. Tunashuhudia mtu anaagiza chakula kisha analetewa kwa kutumia drone hadi nyumbani kwake. Mtu anatoa pesa anatumiwa na drone hadi nyumbani kwake. Ni vitu ambavyo vingekuwa ndoto miaka 1980, lakini leo imekuwa dhahiri. Hichi unachokiona ni teknolojia ya usafiri itakayokuwa ikifanya kazi mwaka 2050. Hebu tizama. Unaweza kuona magari ambayo yatakuwa yakitumika nchini Marekani mwaka 2050. Yatakuwa yakibeba abiria kama ambavyo unaweza kuona. Yatakuwa na njia yake au reli yake kama hivyo, kama zinavyokuwa treni sasa. Magari hayo yatakuwa na reli hizo na yatakuwa yakipita kufuata reli hizo kuelekea sehemu mbalimbali yakiwa yamebeba abiria. Yatakuwa yakizuia, yakisababisha foleni ziwe chache sana kwa sababu yatakuwa yakibeba abiria wengi, lakini pia yakiwa hayana foleni kabisa. Yatakuwa yakipishana kiurahisi kwa kushuka chini au kwenda juu, kutokana kwamba yana uwezo wa kushuka chini kupunguza urefu au kwenda juu kuongeza urefu. Hebu tizama magari hayo. Unaweza kuona yatakuwepo ya kidoni yenye kubeba abiria wa kitajiri kama hivyo, lakini pia yatakuwepo ya kawaida, yatakuwepo mamwendo kasi ambayo yatakuwa akivuta tera kadhaa kama hilo hapo. Wacha nikuambie kitu, unaweza kudhani ni ndoto mambo haya, lakini kama ambavyo watu wa 1980 walivyodhani ndoto kwamba mataifa yatakuwa yakipigana kwa kutumia droni, kwa kutumia ndege ambazo haziongozwi na mtu, badala yake anayeongoza akiwa amelala nyumbani. Magari haya yakifika sehemu yenye madaraja marefu yatakuwa yakishuka chini ili kuweza kupenya. Lakini teknolojia hizi zitatoka wapi? Ngoja nikwambie kitu. Katika nchi ya China, Urusi, Japan na Marekani, haya ndiyo mataifa yaliyowekeza kwa kiasi kikubwa katika teknolojia hii ya artificial intelligence. Katika nchi ya Marekani kuna eneo linaloitwa Silicon Valley. Ni eneo ambalo makampuni yote ya teknolojia duniani yametokea eneo hilo kwa upande wa nchi ya Marekani. Makampuni yote unayosikia makubwa kama IBM, Apple na makampuni mengine kama Microsoft, YouTube, Google na kadhalika yanatokea katika eneo hilo la Silicon Valley. Makampuni yote yanayotengeneza chips za kompyuta na simu ambazo bila hizo kompyuta na simu hazifanyi kazi yanatokea eneo hilo. Kwa hivyo ni eneo la kiteknolojia zaidi. Makampuni hayo ndiyo yameamua sasa kuwekeza katika masuala zima la usafiri. Ikumbukwe hata teknolojia ya ndege zisizo na rubani zilianzia huko, lakini leo makampuni haya yameamua kuwekeza katika teknolojia hii ambayo kwa upande wangu naiona ya kawaida kuliko teknolojia ya ndege zisizo na rubani, kwa sababu magari haya yatakuwa na dereva ndani yake. Hebu tizama kitu. Katika kurahisisha maisha ni kwamba kunahitaji kuokoa afya za watu, lakini pia kuokoa roho za watu. Ambulance zitakuwa zinapata raha zaidi zinapopeleka wagonjwa hospitali, lakini pia kunapotokea majanga kama moto na kadhalika, kwa ajili ya kuokoa watu, magari haya yatakuwa yanapata raha zaidi. Hili ni gari aina ya ambulance, haipeleki mgonjwa, badala yake iko kama zimamoto inawahi, imewasha alarm zote na imewasha taa zote na ving'ola kuwahi eneo la tukio. Ikifika hapo basi ina sehemu ambayo watu wa zimamoto wataingia, lakini pia vifaa inavyo tayari na inaweza kuvuta maji kwa haraka inapokuja eneo la tukio, na ina ngazi maalum ambapo watu wa zimamoto wanaweza kufikia hata ghorofa refu zaidi kwenda kufanya shughuli nzima ya uzimaji wa moto. Hivyo ndivyo itakavyokuwa teknolojia katika miaka 2050 ambayo kwa sasa inaweza kuwa kwa kiasi fulani baadhi ya watu wanaiona kama ni ndoto, hasa sisi tulioko katika nchi zilizo chini katika suala zima la teknolojia. Lakini wenzetu ambao katika nchi ambazo tayari wanaagiza chakula kinaletwa kwa droni na pesa wanatuma kwa droni, basi wameshaanza kuona hii kitu kinawezekana. Sisi, mimi na wewe, tunatumiana hizi clip kwenye WhatsApp tukiona ni Vitu ambavyo haviwezekani. Baada ya kufahamu mambo kama haya, tuambie kwa njia ya comment hapa, wewe unawaza nini? Hata kama hautakuwepo mwaka 2050, omba Mungu uwepo. Lakini pia tuambie wewe unaona nini na unajua nini kuhusu teknolojia hizi. Unaweza kutuambia chochote ambacho unakifahamu kwa elimu yako, changia hapa. Lakini pia like video hii hapa chini na kisha subscribe hapa Jenafa TV kama bado, ili usipishane na video zijazo za utafiti, science na teknolojia.